Moja kwa moja kwenye sehemu ya Vijimambo asubuhi ya leo, na kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuweze kuangazia. Tabia chwara ya kiajabu. Unajua kuna tabia ambazo wakati mwingine nashindwa twazitoa wapi. Ushaienda kwenye mtandao, umeenda kwenye Facebook, umeenda kwenye Twitter na kadhalika, social media, alafu unapata tu mtu tu ambaye ana heshima zake, mtu tu mzuri, na kama ni wewe please achana hiyo tabia. Umeenda umechukua picha, labda umeoana, ni mke na mme, sasa umepata picha mpiga, mke amepiga, wakati ambapo yu mjamzito, a lady who is expectant, alafu ameamua, amevalia nguo sawa, lakini ameamua tumbo lote amelitoa, ameliweka nje. Umeamua umepiga picha tumbo lako, nawe ni mjamzito, kabisa inakusaidia, na umevua mavazi yako alafu unapiga, inamaanisha nini? Inasaidia Kapi, kwa wale ambao ni vijana wa sasa, nafikiria wakati utakapofika miaka 55, 70, 80, Mungu akitujalia tufike 90 kuendelea, alafu uone mtoto wako, mjukuu wako amepiga picha uchi, tumbo iko kwa mtandao, utasikiaje? Wakati unapoweka hiyo picha kwa mtandao, imagine mzazi wako, mother in law wako anaiona, ama father in law anaona picha yako kwa mtandao, bado ako digital labda anaiona. Unachukua picha, umetoa, umevua nguo, unapiga tumbo tu, na we ni mjamzito. How does it help? Ama ni swag ama really? Okay. Kwa kweli mwenye tabia hiyo, tafadhali nikujuza asubuhi ya leo, hiyo ni tabia chwara. Kwa miaka kadhaa ijayo, wakati watoto wako watafanya hivyo, will you accept? Utakubali? Anyway, jua kwamba ni tabia chwara. Hata kama unasema ni swag na kadhalika, hiyo ni tabia chwara. Na si lazima pia ukiwa mjamzito unavaa kanguo kafupi. Hapana. Si uvalie tu nguo nadhifu, vaa. Siku hizi wanasema vaa dera, vaa dera bwana, sitiri mwili vizuri. Acha kuvaa. Okay. Haya, tabia chwara ni tabia chwara. Labda unanisikiza na ni wewe. Please badilisha tu. Victor Mandala ukipenda VMM kwenye sehemu ya Vijimambo tunasema tabia chwara, achana nayo. Lazima tuonyeshe. Ai. Wacha hizo. Ni kwenye Vijimambo, lazima tunyoroshe tabia chwara. Au sio? VMM hapo ukipenda Victor Mandala kwenye sehemu hiyo ya tabia chwara. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.